Mi mtumishi, kwanza nitangulize kuomba samani, maana hii madhabahu nilikuwa siamini, nilikuwa siamini kabisa.
Ulikuwa uamini? Unaomba samani ya nini?
Naomba samani, maana nisamehe, nilikuwa sikuamini.
Ulikuwa uniamini?
Yaani mimi nilikuwa Tomaso moja mzuri sana kuwashawishi watu wasiamini madhabahu.
Tuambie, ulikuwa unawaambiaje?
Nilikuwa nawaambia hao watu wanapangwa tu wanaoponwa hapo.
Kwa hiyo na umepangwa leo.
Sijapangwa.
Ulikuwa unaambia watu wanapangwa. Ulikuwa na uhakika gani mpaka unaambia wanapangwa watu?
Yaani jinsi nilivyokuwa tunaona watu wanaponywa watu wengi, nasema haiwezekani watu hao wapone hapo kweli.
Unaona sasa haiwezekani. Aha.
Baada hapo shetani akajiinuka kwenye maisha yangu.
Akainuka kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yangu nilisumbuliwa na tumbo takribani ya miezi 3, nikawa na bleed ndani ya miezi 3.
Nini kilitokea? Ndio. Aha.
Baada ya kufuatilia vipimo mahospitali, nikagundulika na saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Baada ya kuambia hivyo, nikaambiwa nifanyiwe operation ya kutoa kizazi.
Aha.
Na mimi sikuwa tayari kutoa kizazi. Ikabidi, maana kipimo nilifanyiwa hospitali ya St. Francis Ifakara.
Ndio.
Nikaomba transfer ya kunihamisha ili nifanyiwe vipimo sehemu mbalimbali. Nikapewa transfer ya kupelekwa hospitali moja hivi ipo Ifakara inaitwa Good Samaritan Hospital, hospital ya kansa.
Aha.
Nikapimwa nikaambiwa nina saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Baada hapo sikuamini majibu, sikuyapokea. Nikaomba tena transfer ya kuja Dar Muhimbili, nikawa nimepewa. Baada ya kupimwa na huku nikaambiwa vile vile na saratani ya shingo ya kizazi. Nikapangiwa matibabu. Nikaanza kuchomelewa mionzi. Nimepata mionzi 25 ya nje, ya ndani nikapata mionzi 3. Nimefuatilia kliniki nikiwa na hilo tatizo ndani ya kama mwaka mmoja.
Aha.
Ila kila nilikuwa nikija naambiwa tatizo bado liko pale pale.
Bado kansa ipo.
Bado kansa ipo.
Aha.
Basi nikawa naendelea tu kuja huku naendelea kutumia na hizo dawa ambazo nilikuwa napewa za kutumia. Imefika wakati kwenye mambo ya kliniki wananiambia, we dada, hii saratani ya shingo inatakiwa tutoe kabisa kizazi.
Ilikuwa tutoe.
Tutoe kizazi. Mimi nikawa sijakubaliana nayo matokeo. Nikawa nimekataa, nikamwambia daktari basi ngoja niende nikajipange nitarudi.
Aha.
Baada ya kukaa miezi kama 3 nikarudi tena. Nikaambiwa dada, hiyo saratani yako hiyo bado ipo.
Aha.
Itabidi kama hutaki operesheni ya kutoa kizazi, tuondoe mlango wa kizazi wakati.
Waukate.
Basi mimi walivyoniambia hivyo nikaona nimerahisishiwa kwa sababu sikuitaka operesheni ya kutoa kizazi. Kwa hiyo wamenifanyia operesheni ya kutoa mlango wa kizazi. Baada ya hapo nilivyotolewa nikakaa kama miezi 3 nikaja kliniki. Wakanicheki wakaniambia, dada, kidonda bado kibichi sana, yani kama kimefanyiwa jana tu operesheni.
Aha.
Cha kufanya hapa tuondoe kabisa mlango wa kizazi.
Waondoe kabisa.
Waondoe kabisa. Na hapo hapo pia wakaniambia kuna tatizo jingine limejiinua kama lile la mwanzo. Kidonda kingine kipya kwenye mlango wa kizazi pembeni tulipotoa hiyo sample ya mwanzo. Kwa hiyo cha kufanya yule daktari akaniandikia transfer ya kwenda kuonana na daktari wa kina mama Muhimbili.
Aha.
Wifi akaniambia hapana wifi, una imani? Nikamwambia ndio na imani. Basi inabidi kupeleke Kawe. Hilo jambo la Kawe nilikaa sana kutafakari. Baadaye nikamwambia basi, lakini vipi mimi mume wangu haamini mambo ya maombi na nakataa kusali.
Aha.
Nafanyaje? Wifi akaniambia wewe twende, siogope, kama wewe umeamini twende nikupeleke. Nikamwambia basi kama hivyo twende. Kabla ya kwenda kuonana na daktari huyo wa kina mama, ikabidi tumetoroka tukaja huku. Ilikuwa siku ya Jumanne, tukakuta kuna ofa ya kula keki ya upako.
Ndio.
Basi tulivyofika hapa ilikuwa muda kama ya saa 5, tukasubiri ibada ilivyoanza, tukaanza maombi. Baada ya hapo ukafika muda wa kula keki ya upako. Mimi nikawa nimekula hiyo keki ya upako.
Baada hapo tukaendelea na maombi. Tulivyomaliza maombi, ilikuwa pia siku ya kuaga watu wa mkoani, na mimi nikabahatika kushikwa mkono na mtumishi. Nilipofika nyumbani tukala chakula cha usiku. Nilipomaliza kula chakula cha usiku nikanywa mafuta ya upako na maji ya upako nikapaka na hiyo sehemu ambayo ilikuwa na shida. Baada hapo nikalala. Nimeamka muda wa saa 8 najisikia tumbo linaninyonga sana.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Aha.
Nikamwambia wifi, mbona mimi najisikia kama kutapika? Akasema au unafunguliwa? Mimi muda ule nilikuwa nimesahau kama nimekula keki ya upako hapo.
Ndio.
Nikawa nawaza sijajua labda ni matatizo tu. Nikawa nimelala sikutapika. Asubuhi ilipofika saa 12 ndo tunajiandaa sasa tuende kwa daktari wote tulioambiwa huko Muhimbili. Nikaanza kuumwa tumbo sana. Ilinishika tumbo. Baada hapo nilianza kuendesha sana. Mpaka muda wa kwenda hospitali ukawa umefika. Nikamwambia wifi, sasa mimi nitaendaje huko hospitali wakati mimi naona hali yangu bado tumbo linanisumbua? Akanambia au tusubiri kwanza, labda tuwaitazamie hii hali. Bali nikamwambia basi twende, tutakodi tu boti popote pale tutakapofika, nikibana na hiyo hali tutakuwa tunamlipa hela anatusubiri. Basi tukawa tumeianzisha safari. Tulikuwa tunaenda hospitali moja hivi inaitwa Da Group, daraja la Mfugale kule. Kaonana na huyo daktari ambao nilielekezwa, daktari bingwa akina mama.
Nini katokea?
Tulivyofika pale, daktari alivyoniita kaenda kunichunguza. Alivyonichunguza kanaambia, dada, mbona hiyo shida waliokuambia mbona sioni?
Haipo.
Haipo. Nikamuuliza mara mbili, we doctor unasemaje? Mbona yule daktari hata yule aliyenielekeza kuja huku ameshakupigia hiyo shida yangu? Ndio ameniambia, lakini sioni shida yoyote.
Aha.
Basi mimi nikachanganyikiwa, imekuwaje sasa? Kwa hiyo niseme yule daktari aliyoniona hajaniona vizuri au ni nini? Na uzuri wa ile shida, huyo daktari ambaye nilionana naye ndio aliyenitoa sample ya mara ya kwanza ile shingo ya kizazi, lakini akaenda kukoswa tatizo,
Aha. Halipo tena.
halipo tena.
Kuanzia hapo
Kuanzia hapo nikapona, hamna tatizo, vimepona,
hamna tatizo kabisa. Vidonda kwa hauna kansa kabisa.
sina kansa kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Unayo furaha?
Nayo furaha sana.
Ulikuwa uliamini,
Nilikuwa siamini kabisa mpaka ndiyo
ulikuwa unafikiri watu wanapangwa na ukanisemaga vibaya.
tena mimi nilikuwa na washawishi, kuna mamangu mkwe, watoto mashemeji zangu wanasumbuliwa na mapepo sana.
Ukasemaje?
Nikamwambia mama, hapana, usiamini madhabahu, watu wanadanganywa, watu wanalipwa hela, wanawekwa kwenye hizi chairs, wanakaa hizi.
Wewe ulipo shilingi ngapi sasa?
Mimi sijalipwa chochote kwa kweli.
Nani amekuponya?
Yesu
Sasa nasikia mimi wewe ukimsema vibaya bulldozer,
When you speak ill of bulldozer, I don't gain any loss.
mimi sipati hasara yote, hasara ni kwako.
Loss is to you.
Mimi naendelea kupata.
I keep on flying and soaring.
Ukitaka amini, pokea.
If you want, believe and receive.
Usalama wako ni kuamini na kupokea.
Your safety is to believe and to receive.
Sasa huyu alikuwa anajisherehesha.
Now she was delaying herself.
Hata ndugu yake anataka alete watoto wapone, anaambia usiende.
Even her sister, he tells her, don't go.
Sasa hizi yeye mwenyewe kinamuuma kwamba sijui kwa nini nilizuia.
Now even herself, it pains her.
Kwa hakuwaleta watoto.
So he did not bring the children.
hakuwaleta.
Sasa tunawasaidieje wale sasa?
Sasa hivi nawaambia
Na wewe ndio uliwazuia. Uliomba msamaha kwa Mungu sasa.
ndio, naomba msamaha, Mungu anisamehe, na nimeshamuomba msamaha.
Uwe na amani. Bado na ushuhuda? Endelea.
Kuna shuhuda nyingine.
Haraka.
Baada ya hapo tena likajinua tatizo jingine, nikawa natokwa na maji sehemu za siri.
Ndio.
Hiyo tatizo lilinisumbua ndani ya miezi 3, lakini baada ya kutumia maji ya baraka na mafuta ya upako, nikawa napaka hizo sehemu ambazo maji yalikuwa yanatokea, hiyo tatizo likapona.
Ndio. Aha.
Na nilitokewa tena na shida ya sehemu za siri kuwa na miwasho. Hizo miwasho tena zilikuwa na muda mrefu na miaka kama 11 nilikuwa na shida hiyo.
Na alikuwa na shida hii. Aha.
Ila toka hapo nilipotumia hiyo keki ya upako, yani hiyo shida ikapona kabisa. Na hivi sasa nimetoka hospitali, nimepima, hamna hiyo shida. Isipokuwa tu wameniambia kuna infection kidogo kwenye kizazi, kuna maji maji kidogo. Ila naamini katika hii madhabahu iliyoniponya kansa, Naamini na hilo tatizo dogo sana. Vita ilikuwa kubwa, ila mshindi nimekuwa mimi.
Pigia Yesu. Hii ni vita na mshindi ni nani?
This is war.
Hujaelewa bado. Hii ni vita na washindi ndio sisi.
This is war. And we are victorians
God is good all the time.
all the time. God is good.
Weka mikono hii.
Habari leta hapa.
Yuko hapa. Mwambie hivi njoo.
Yupo kule. Wifi yangu Mabesa njoo.
Nimekuponya kwa jina la Yesu na hali yoyote inakusumbua imekwisha. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Amen. Hallelujah.